Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ndugu zangu wote, katika maisha, katika maombi, wakati mwingine omba maombi ya vita. Kuna maombi ya namna nyingi. Kuna maombi ya kumsihi Mungu, hapa huwezi kukemea kwa sababu unazungumza na Mungu moja kwa moja. Kuna maombi ya kutumia mamlaka ya Kristo iliyo ndani yako ili kuomba kutoka ulimwengu wa roho wa nuru upate kila ambacho unakihitaji. Kuna maombi mengine yanaitwa maombi ya vita. Maombi ya vita ni muhimu sana pia ukawa nayo kwenye maombi. Watu wengi huwa wanaomba lakini adui anaona kama wamgusi, lakini wakati mwingine kwa kinywa chako umba ushindi wa kimbingu na itawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikuelekeze mambo machache sana, alafu nikufundishe kitu kidogo kwa ajili ya maombi. Ukisoma Zaburi sura ile ya 6 mstari wa 10 inasema, adui zangu wataaibika na kufadhaika, wataaibika na kufadhaika, adui zangu watarudi nyuma, watafezeheka. Huyu ni Daudi na haya ni maombi, anasema adui zangu watafadhaika. Maana yake unaweza kuwa kwenye vita ya kiroho. Ni kweli wengi wanakuandama, maadui ni wengi, lakini unasema adui zangu na watangazia kufadhaika, na watangazia kuaibika, na wataibika kweli kwa jina la Yesu Kristo. Maana katika kinywa kuna kuumba ushindi. Ukisoma Zaburi ya 40 na ule mstari wa 14 nasema adui zangu wataibika na kufedheheshwa, anayenitafuta ataibika, wataibika, watafedheheka. Maana yake kuna wakati mwingine utangaze ushindi mwenyewe kwa kinywa chako. Hata ukisoma Zaburi 71 ile 13 inasema adui zangu wataibika, watarudi nyuma kwa ghafla. Hayo ni maombi ya mtu wa Mungu. Hata wewe wakati mwingine omba katika jina la Yesu, jitamkie ushindi, jitamkie ushindi na Mungu atakupa neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa wakati mwingine usilie tu, adui anakuona kabisa huyu maombi yake ni kulia tu, analia hata kuomba anasahau, unalia hata kuomba unasahau. Hapana. Hapana, inafika hatua wakati mwingine kwenye maombi yako unakuwa kama Hana, kwamba alikuwa analia akafuta machozi, baada hapo hakulia tena na alipata hitaji lake. Kwa wakati mwingine omba maombi ya vita katika jina la Yesu, tangaza kile unachotangaza kwa neno, na Mungu aliye hai akutendee mema. Nimekueleza machache kwamba wakati mwingine omba maombi ya vita. Hebu tumia leo nafasi hii kuomba maombi ya vita. Wale wachawi wanaokukaba, wale majinamizi wanaokukaba hawatakukaba tena. Zile nguvu za giza ambazo zinakuchosha, zinakutabisha, hazitakutabisha tena. Jitangazie ushindi katika jina la Yesu na utamwona Mungu. Omba nami naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, namleta rafiki yangu huyu mbele zako, e Mungu Baba. Naomba utakase roho yake, nafsi yake na mwili wake. Msamehe kwa madhaifu yake na mahali ambako anapungukiwa imani, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama yuko anayeteseka na nguvu za giza, simtese tena kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kama yuko anayeteswa na wachawi, kuanzia leo natangaza mwisho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waaibike na kufezeheka wote wanaowinda nafsi yake, waaibike na kufezeheka wote wanaowinda ndoa yake, waaibike na kufezeheka wote wanaowinda maisha yake, waaibike na kufezeheka wote wanaowinda uzao wake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mipango ya wachawi, waganga, washirikina, wakuu wa anga ikatoweke juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Namwombea uzima na ushindi wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni majira ya kutangaza ushindi. Ushindi wake na utangaza sasa kwa jina la Yesu. Yule aliyezuiliwa kuingia kwenye ndoa akaingia kwenye ndoa takatifu yenye ushuhuda kwa jina la Yesu. Aliyezuiliwa kuzaa akazae kwa jina la Yesu Kristo katika ndoa yake. Aliyezuiliwa kupona natangaza uzima wa jina la Yesu Kristo, awe mzima, apone, awe mzima kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana Mungu, asante kwa neema yako na uzima. Na kushukuru Bwana kwa sababu umetenda. Katika jina la Yesu utamtendea, katika jina la Yesu utamtendea. Pale ambako alikuwa hawezi akaweze tena kwa jina la Yesu. Pale ambako aliona imeshindikana ikawezekane kwa jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu Baba kwa sababu umetenda, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, tenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Ndugu yangu, endelea mbele na wokovu, endelea mbele na Bwana Yesu, utamwona Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Amen. Endelea kufuatilia jumbe hizi, zitakuwa ni nyingi, na Mungu akupe neema, akupe uzima katika jina la Yesu Kristo.